Mika. Kitio habari za sasa, hali ikoje huko Turkana? Hapa studioni tunaangazia kupooza kwa ubongo. Hapo Turkana wanasemaje kuhusiana na disorder hii ambayo tunauliza changamoto wanazopitia walezi na watu wanaoishi na kupooza kwa ubongo?
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Swala zima likiwa swala hili la ugonjwa wa kupooza kwa ubongo. Je, wakazi wa kaunti ya Turkana wanasema nini kuhusiana na swala zima?
Kwa majina naitwa Samuel Ekwam. Ni mkazi wa hapa Turkana County. Ningependa sana, ni mzuri sana TV47 kuleta maongezi kama haya kwa sababu kuna watu wengi hawajawahi uliza maongezi kama haya. Kuna watu tofauti tofauti ambapo wanashikwa na ugonjwa ya malaria. Mwingine anaweza shikwa na malaria na inarudi inakuwa nini? Inakuwa kama wazimu ndio imemshika na inakuwa kitu inaitwa nini? Cerebral malaria. Na kuna mwingine stress zake ndio imemshika. Saa ingine stress ni mingi sana kwa kichwa yake. Hakuna mtu mwenye anampea advice ya kwamba hii panga hivi, panga hivi, wachana hii stress, kaa maisha namna hii, maisha nataka hivi. Mpaka mtu anaruka kichwa na malaria ile kidogo ilikuwa kwa mwili inaongezeka, sasa inafanya kichwa inaruka.
Pengine unaona kwamba jamii kama ya Turkana wanaamini kwamba pengine mtu amerogwa ama namna gani?
Jamii ya Turkana watarajii mambo ya urogi sana, kwa sababu hata ukiona hii tauni yetu wenda simu ni wachache, inaweza kuwa mbili tatu wale wametoka huko sehemu za mashambani, lakini jamii yetu inaamini ya kwamba ugonjwa iko, wanaamini ya kwamba ugonjwa iko, urogi sio sana.
Unaona kwamba pengine serikali imehamasisha watu kuhusiana na ugonjwa huu?
Ugonjwa huu tungependa sana, kwa sababu ugonjwa wa cerebral malaria inapatikana hapa Turkana sana sana. Tunapenda sana serikali ya kaunti ya Turkana ijenge hospitali ya kutenga hiyo watu ambao wanashikwa na cerebral malaria. Hiyo malaria ya kushikisha mtu wazimu inafanya mtu anakuwa mwenda simu.
Pengine nikikuuliza, pengine changamoto zipi ambazo hao watu ambao wanaugua ugonjwa wa kupooza pengine ubongo ambayo imetokana na ugonjwa huu, je, ni changamoto zipi wanazipitia pengine katika kaunti hii yetu?
Wanapitia changamoto kupigana. Unaweza pigana na mtu unafikiri yako nomo, kumbe hiyo malaria ndio imemleta, hiyo wazimu imemshika, na wewe hujui kama wazimu imemshika, unampiga unamuumiza bure bila kujua.
Kwa majina naitwa Jackson Eipa Ekwom, mkazi hapa Turkana County. Nikichangia, naona ni msongo wa mawazo. Labda kuna wakati mtu anakuwa na mambo mengi kwa akili. Hasa hiyo kitu inafanya mtu anakuwa na msongo wa mawazo hadi inaruka na akili.
Na dhana kwamba pengine mtu amerogwa, je, ninyi kama jamii ya Turkana mnaamini hiyo?
Haya, hapana, lakini saa hii tukiona hapa town wengi wameonekana kuwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya stress mingi. Hiyo ni stress ndio inachangia. Kwa sababu wengi wanakula mihadarati, wanachanganya vitu mingi. So ikifika wakati fulani mtu anarukwa na akili.
Kuna hii serikali umeona kwamba imehamasisha ya jamii kuhusiana na ugonjwa huu ambayo wakati mwingine inasababisha mtu kurukwa na akili ama kupoozwa kwa ubongo.
Mimi sijaona serikali kama inahamasisha kwa sababu kila wakati wanaongezeka. Unaona huyu leo, kesho mwingine tena, hao watu wanaongezeka na sijaona serikali ikihamasisha.
Kwa majina naitwa Max Mi Watiti, na hili swala la watu kupooza akili linatokana na hasa sana sana linatokana na vitu ambavyo vyenye tunakula. Kuna vyakula ambavyo vyenye tunakula, hizo vyakula zinasababisha watu wengine kuwa na akili kama hiyo. Hasa sana sana kuna wale watoto ambao wenye wanafuta kamu hii, na ninaona kama maeneo haya wameenda wakiongezeka viwango vya juu, wanavuta hizi vitu sana, na ukiangalia unaona hiyo vitu ambavyo wanavuta, hiyo vitu madawa hiyo nini kamu hiyo wanavuta inawa affect hao watoto kwa kiwango ile ya juu sana. Sasa hao watoto wanastahili at least wale watu ambao wanawauzia na wale watu ambao wanauzika na wazazi na community yote mzima, lazima tukae chini na tuone swala gani ambao tutachukua ili tufanye nini, tuzuie hao watoto wasiendelee kuvuta gamu.
Na wakiendelea kukua nini, kukua wenda simu.
Kwa majina mimi najulikana kama Moses Barasa, mkazi wa Lodwar. Tatizo hili la kupooza ama msongo wa mawazo inatokana na, mimi nina sababu mbili tu. Ya kwanza ni matumizi ya dawa za kulevya haswa kwa vijana. Dawa za kulevya vijana wengi wanapojiingiza kwa kutumia inachangia sana pakubwa katika hiyo kupooza kwa akili. Jambo la pili ni msongo wa mawazo. Jinsi ambavyo watangulizi wamesema kwamba kaunti hii yetu ya Turkana tuna changamoto ya maisha, ikiwamo mambo ya chakula, mambo ya watoto kwenda katika shule. Hiyo yote ukiweka pamoja inapeana wazazi na watu msukumo wa akili ambao tunaita stress. So katika hali hiyo unapata kwamba watu wengi wanakumbwa na matatizo ya ugonjwa ya akili.
Bila shaka ni wakazi wa kaunti ya Turkana wameweza kutoa maoni yao kwa kina kuhusiana na swala hili la ugonjwa wa kupooza kutoka kaunti ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Andrin Kilemi, mimi ni Kitio Mika na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Andrin Kilemi.
Asante sana Kitio Mika. Mtazamaji, huyo ni mwandishi wetu wa habari kutoka Turkana. Kumbuka swali letu ambalo tulikuuliza pale mitandaoni kuhusiana na changamoto wanazopitia watu wanaoishi na kupooza kwa ubongo na hata walezi wao.